Asante Bwana Steven Shege kwa data ambazo uliweza kutununulia. Mwenyezi Mungu akubariki. Happy new week ladies and gentlemen. Karibu tena ili niweze kuwapasha yale ambayo yametendeka kutoka kwa taifa letu la Kenya, kwa sababu ni jukumu langu kuhakikisha kwamba unayapata yale yote ambayo yanaendelea. Wapenzi watazamaji, Tume ya Uwiano na Utengamano nchini, nikimaanisha National Cohesion Integration Commission, ikiongozwa naye Bwana Kobia, wameweza kuonya kwamba huenda kukatokea vita katika taifa letu la Kenya, vita vya kijamii, jamii fulani inapigana na jamii nyingine, endapo Gachagua ataondolewa mamlakani na bunge la Seneti. Hawa ni viongozi wangapi? Watatu. Hii ni tume ya tatu ambayo imeweza kumuonya Rais William Ruto dhidi ya kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani, kwamba kitendo hichi huenda kikaweza kuleta machafuko hapa nchini. Tuliweza kuona National Intelligence Service, William Ruto aliweza kuonywa nayo wasije wakamuondoa Rigathi Gachagua mamlakani. Maaskofu nchini wakaweza kumuonya Rais Ruto asije akamuondoa Rigathi Gachagua mamlakani kwa sababu kitendo kile kitaligawanya taifa la Kenya. Na sasa hivi Tume ya Uwiano na Utangamano nchini, National Cohesion Integration Commission, wameweza na wao kutoa sauti yao wakiwa wanaonya kwamba vita vitatokea endapo bunge la Seneti litamuondoa Rigathi Gachagua mamlakani. Je, William Ruto anasikia kweli? Pata ujumbe.
Na mtazamaji, Tume ya Uwiano na Utangamano nchini NCIC imehofia kuzuka kwa machafuko ya kijamii iwapo naibu rais Rigathi Gachagua atatimuliwa ofisini. Na mwenyekiti wa tume hiyo Simon Kobia, bunge la Seneti lina wajibu mkubwa kuhakikisha taifa linasalia tulivu kupitia mchakato wa kujadili kuondolewa kwake Gachagua. Kobia amesema tume ya NCIC iko tayari kuwakabili viongozi wanaoligawanya taifa kutumia maneno ya uchochezi na chuki. Mwenyekiti huyo amesema tume ya NCIC iko mstari wa mbele katika kuwapiga msasa viongozi wanaohusishwa na machafuko ya kijamii katika kaunti ya Tana River.
That did not lead to what were the and I think it is because of that that as NCIC, our major concern is that the way this process is shaping up, it could easily lead to conflicts between the people of the Mount Kenya area and the people from other parts of the country. This is what we are very concerned and worried about. So we feel that the Senate, in handling this matter, should do it in a way that all Kenyans will feel that it has been fair and it has been done according to the law and the Constitution.
Na mimi bado ninaambia Rais William Ruto kwamba huenda kadhani kwamba kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani hakutakuwa na tatizo lolote. William Ruto aliweza kubaki kidogo aondolewe mamlakani. National Intelligence Service waliweza kumwonya Rais Ruto kwamba endapo atamuondoa Riggy G mamlakani, wananchi wataandamana na yeye sasa waweze kutaka aondolewe mamlakani ama aweze kuresign. So inaonekana kwamba Rais Ruto kuondoka mamlakani kumeweza kumuja ama kumeweza kumkujia kwa roho yake. It seems that William Ruto has wished to resign because the day Rigathi Gachagua will be announced as former deputy president. Sijui ni lipi ambalo litatendeka hapa chini. Katika kituo chetu hatutaki kuchochea mambo na vita, but ni vizuri kusema ukweli. The ground is not for Rigathi Gachagua impeachment. The Rigathi Gachagua, okay, the ground is against Rigathi Gachagua impeachment. Unajua, ladies and gentlemen, kuna wale ambao watasema kwamba Mr. Eagle Ezra, oh, sasa umeanza kugeuza kituo chako kimeanza kumpigia Rigathi Gachagua kampeni. Hapana. Oh, sijui Rigathi Gachagua hana wafuasi. Let me tell you, ladies and gentlemen, hichi kituo kiko hapa kupitisha ujumbe wa ukweli. You might think that Rigathi Gachagua has no followers until the day he will be announced as a former deputy president. That is when now you will see the real characters of Kenyans. Niliweza kusikia Rift Valley wakisema kwamba no Gachagua, no William Ruto. Gachagua akienda William Ruto aende. Exactly. William Ruto anataka kumuondoa Rigathi Gachagua ili aweze kusurvive politically. Because politically speaking hawaelewani na Rigathi Gachagua. Gachagua ameanza, yeye ni wa team ground. Na William Ruto yeye ni father, yeye ni baba wa uongo. So mtu muongo na yule ambaye anasema ukweli hawawezi wakaendana kamwe. Mmoja lazima aweze kuondolewa. Na mtu ambaye anasema ukweli sasa ameweza kuondolewa. Uliweza kuona hata Gachagua aliwaambia wananchi kwamba serikali haijaweza kumuhusisha hata siku moja kwenye kusign deal kati ya Adani na Kenya. Serikali haijaweza kumpea ujumbe wowote endapo Adani itafanya nini hapa nchini, Adani wamekuja kufanya nini hapa nchini. Na kulingana na yeye, naibu rais anasema kwamba Adani ni mbaya. Lakini niliweza kushangaa, kuniradhi kwa matamshi, niliweza kushangaa siku ya Jumapili tarehe 13 mwezi ni wa 10 mwaka 2024, Raila Odinga akisema kwamba amekuwa wakifanya vikao na Adani, amekuwa akitembea kwenye project mbalimbali ambazo Adani imeweza kufanya kupeleleza, na amegundua kwamba Adani ni nzuri. Ha? So Raila Odinga yuko ndani ya serikali sasa hivi anatuelezea uzuri wa Adani. Rigathi Gachagua yuko ndani ya serikali, yeye anasema kwamba haoni umuhimu wa Adani. So uoni endapo Rigathi Gachagua akiondolewa mamlakani, wananchi wataandamana waseme kwamba okay, mliweza kumuondoa kwa sababu alikuwa anazungumza ukweli, mkaleta Raila Odinga, mtu mwenye alikuwa anapingana na kila kitu cha serikali, sasa hivi ndiye anasema kwamba hicho kitu ni kizuri. Ladies and gentlemen, umesikia NCIC, National Cohesion Integration Commission, kwa lugha ya Kiswahili Tume ya Uwiano na Utangamano, ikiongozwa na mkubwa wao Bwana Kobia, huyu ambao umeweza kumsikia hapo, amesema kwamba Gachagua akiondolewa kutakuwa na vita. Wanahofia kwamba huenda kukazuka machafuko ya vita hapa nchini. Jamii ya Mlima Kenya haitaweza kusikia vizuri, wataanza kuandamana, wataanza kufanya machafuko, wakilaumu serikali mbona imeweza kumuondoa mtoto wao kwa serikali. Na hilo sio jambo ambalo tunataka. Tukikumbuka mahala ambapo taifa letu limeweza kutoka mwaka 2007, kuna wale ambao waliweza kupoteza ndugu zao, na William Ruto yeye ndiye alikuwa inciter wa 2007. So tena anataka kuincite Wakenya waweze kupigana sasa hivi. Bwana, sometimes tuseme ukweli. William Ruto ndiye alikuwa inciter wa 2007. Vita watu wapigwe. So uliona alichukuliwa mpaka Hague. Kwani unadhani alichukuliwa Hague kwa sababu waliweza kushindwa kura? Mbona Raila Odinga hakuchukuliwa Hague? Ni kwa sababu Raila hakuongea chochote. William Ruto ndiye alikuwa inciting, wakiwa wanashirikiana na Alikuwa anaitwa Joshua Sang, alikuwa ana incite wa Kenya wapigane. Si hata sasa hivi William Ruto ni kama ana incite wa Kenya waweza kupigana, kipindi ambapo anataka kumtoa deputy president mwenye aliweza kuwekwa. Na hatutaki kurudi mahala ambapo taifa letu limetoka. Taifa letu limetoka mbali na tunaelekea mbali, but this inciter of 2007 violence, William Ruto, wants to drag Kenya back to 2007. NCIC yo peke yake imeweza kusema kwamba kuondolewa kwa Rigathi Gachagua mamlakani kunaweza kukaleta vita. Kuna wale ambao wataniuliza, Mr. Eagle Ezra, kazi ya NCIC ni gani? Kazi ya NCIC wengine wao ni kusikiliza ground, ni kazi ya NCIC ni kujaribu kuunganisha taifa la Kenya, tumalize ukabila kabisa. Kazi yao ni kueneza umoja, tueneze ukabila. Kiongozi yeyote yule mwenye anaonekana kwamba ataeneza ukabila atakamatwa, watamchukulia hatua. Na ukiona NCIC yenye inafaa kuleta watu pamoja, yenye imeweza kutwikwa jukumu la kuweza kueneza umoja, wameweza kuhofia kwamba kuondolewa kwa Rigathi Gachagua kunaweza kukaleta vita, na hivi vita vikaweza kuligawanya taifa la Kenya. Hivyo washasoma ground, washasoma mood ya ground. Viongozi wanaweza wakadanganyana kwamba tumuondoe Rigathi Gachagua kufika 2027 wananchi watakuwa wamesahau. But trust me, naona William Ruto akiresign. Nimeweza kuangalia kwa jicho la tatu, naona William Ruto akiresign. Naona watamuondoa Gachagua, vita vianze. Na mimi sichochei vita. Caution, mimi sichochei vita. Watamuondoa Gachagua, Wakenya waanze maandamano, William Ruto alazimishwe kuresign. Kipindi ambapo kuna machafuko ya vita, kipindi ambapo tuko na maandamano, number one, biashara hazitaweza kufanyika. Taifa letu halitaweza kukusanya ushuru tuweze kusonga mbele kimaendeleo, kwa sababu bila ya ushuru hatutapata barabara. Bila ya ushuru wafanyakazi wa serikali watalipwa. Hatutaki tuweze kurudi mahala ambapo kuna maandamano, kuna machafuko. I don't know what is your take. What can you tell President Ruto after the National Cohesion Integration Commission NCIC kwa lugha ya Kiswahili, tume ya uwiano na utengamano, kwa kuweza kumwonya Rais Ruto kwamba kuondolewa kwa Gachagua mamlakani huenda kukaweza kuleta vita na mgawanyiko katika taifa letu la Kenya. See you in the next video. God bless you. Asanteni sana. Please remember to subscribe.